Nione kama inafanya kazi. But yeah, it's okay. So nadhani saa iko nzuri kidogo. So nitawafanya co-hosts ndio at least hata kama when it drops out, at least you can continue talking. Si sawa?
Ndiyo.
Yes.
Ndio.
Habari Tina?
Endeleaje?
Na mzima. Ndio nimerudi nyumbani.
Na kazi pia.
Ah, yes. So siwezi sema nimetoka kazini, but okay. So sauti yangu nadhani iko sawa vizuri. Naona ilikuwa chini kidogo. So nimetoka sehemu, nilikuwa kwenye mkutano wa vijana, so kidogo. So mimi ni kiongozi wa vijana kule chuo. So nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu fulani pale niweze kwenda kushiriki neno la Mungu na vijana wenzangu, alafu ndio nimeweza kurudi sasa. Yes. Mimi si mchungaji lakini naweza nikashiriki neno kidogo ambayo nafundishwa kule kanisani kwetu. Yes. So tume naam,
Ya kwako kuna echo.
Kwangu. So sina uhakika kwa nini, labda okay, lakini sauti yangu nadhani iko sawa tu kabisa. So acha niangalie kidogo. Okay, natumia sauti gani? Kwa sababu nishatoa hii nini yangu ya pili kidogo tu. Mnaweza endelea kuongea na Tina, alafu nione kama naweza toka, alafu nirudi tena, kwa sababu najua kidogo ilikuwa inasumbua. So ndio nitoke nirudi, mnaweza endelea na mazungumzo. So Tina, Jed, mnaweza endelea na mazungumzo, then I go out and come back again. Sawa?
Ah, no, Amwel, sasa hakuna.
Hakuna?
Yeah, it has stopped.
Okay, imeisha. So I was looking at my audio, so I think it's just a few settings here, but sawa. Sawa. So Tina, habari yako?
Niko mzima, asante.
Hey, umepotea. Eish.
Yeah. Lakini sasa nina wakati finally. Nimekuwa choka sana the last weeks.
Aha, safi.
Habari yako Jed? Umefanya nini? Jed?
Yebo, Tina. Nasema nini? Tina.
Ndio, sema tena tafadhali.
In Eswatini, when I say yebo, I'm saying hello, I'm saying yes, I'm saying yeah. It's the same word, yebo.
Najua katika Namibia unasema jebo pia.
Yebo. Yeah.
Sawa. Umefanya nini?
Naendeleaje?
Sawa.
Ah, Tina, nilikuwa natarajia useme maneno mengi. I was expecting you to say a lot of words and you just said sawa. You know, even Jed was waiting for like a full paragraph of many stuff, you know? Then I'm like, sawa, peke yake, only sawa.
Ah, sawa sana.
Yes. So, but I would say that I'm happy, nina furaha sana kuwaona pia hapa. So pia mimi saa hii nina mambo mengi kabisa. So wanafunzi wangu ambao nimekuwa pia nikiwafundisha huu muhula wanamalizia hii Jumamosi, wamefanya mtihani wiki iliyopita. Alafu wiki ijayo nitawapeleka Nairobi waweze kuhitimu kule chuoni Nairobi. Yes, from the university that we are partnering with. So my students are graduating, so nitawapeleka Nairobi waweze kuhitimu wiki ijayo. So na furaha sana, I'm very happy kwa sababu wanafunzi wangu ambao wamefanya kama diplomas hivi baada ya miaka 2 ndio sasa wanahitimu. So yes, and also nitapata wanafunzi wapya. I'm getting a bunch of students ile kama weekend ya tarehe 11. 11 ni Ijumaa, 12 Jumamosi. So tarehe 12 tuna tuseme orientation. Sijui tunasema vipi orientation. Tuseme ni kama mkutano wa kuwapokea wanafunzi wapya. So that is like our orientation. So kuwapokea wanafunzi wapya, alafu tukishawapokea wanafunzi wapya tuwaelezee sheria na masharti za chuo chetu, wanahitajika kuja Jumamosi na Jumapili. Haya madarasa ambayo wamechagua watakuwa na kuja saa ngapi, itakuwa ni muda gani, wanahitajika kufanya nini, muda ambao wanasoma na sisi. Wale wanasoma muda mrefu kama miaka 2 wanahitajika kufanya nini, wale wanasoma muda mfupi wa miezi 3 wanahitajika nini, watu wa miezi 6 sawa, watu wa mwaka mmoja sawa, pia waelezewe. So itakuwa ni shughuli ambayo itachukua muda na pia matayarisho mengi kidogo, lakini pia nina furaha sana. Hata kama ni shughuli ambayo najitolea, silipwi chochote, ni jambo ambalo linanipa furaha kabisa na ambalo nasema tu, yani linanipa motisha, sema tosha. Yes. So sijui kama Tina unanielewa. So do you understand that?
Only some parts. Until Nairobi, I understood everything.
I know. Yes, so I know Jed is understanding almost everything, but for you, I'm sure, maybe not exactly, but I'm saying like, so after Nairobi, so we have, I'm taking my students, so they did the exam last weekend, and now I'm just preparing their names, like how they should appear on their certificates, those who have graduated, the class they were taking, how long they were running the classes. And after that, so the other weekend, I'm taking them in Nairobi on Saturday. So they will be graduating on 5th or 4th, 5th. I think the Saturday is on 5th-ish. So they'll be graduating on 5th in Nairobi. So we will be traveling somewhere, I think on Wednesday or Thursday, I'm not sure. And I'll take them to Nairobi. Yes. So yeah, it's quite nice. Then when we come back, we have orientation. We are receiving new students.
Why are you muted?
I'm talking to somebody else.
Ah.
I'm giving him some instruction. That's why I muted myself. Yes, I have a guest in my house. Yes. So he came to visit me.
Ah.
Yes, that's why I was telling him something. And yes, and he says hello.
Naelewa.
Yes, he says hello. So
Hello.
maybe, yes, maybe once we come in here and say yes.
Karibu nyumbani ya Amwel.
So maybe you can say hello to him in like, yeah, maybe.
Hello, habari zenu?
Oh,
Mambo.
habari.
Habari.
Karibu nyumbani kwa Amwel.
Asante, natumai mna enjoy mafunzo.
Joy Mafuzo.
You are enjoying the lessons. Kiswahili is a good language, a great one.
Okay.
Ndiyo.
Yeah, so welcome to the community, the Kiswahili speaking community.
Asante.
Yeah, I'm called Lucky David. Amwel has been a friend for the last 6 years.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So today I'm just around and
Not only maybe on Thursday you see them, and maybe the other week he'll be the one teaching you probably.
yeah, We'll be around. I'm still around.
Yes.
Yeah. So he's
Ndiye mwalimu wetu.
Yeah, nitaungana na nyinyi huko mbeleni, lakini si leo. Leo mi ni mgeni.
He is always very camera shy. So even like a minute, he is trying his
But I'm a good camera person.
Yes. He like in front, he is good behind the camera, but very shy in front of camera. I don't know if it makes sense.
Poor in front of a camera, but good behind.
Yes. Yes.
Thank you very much.
Yeah. Yes. So he is like my classmate from the university. So, and also we get to partner with him and work with him on different projects. So Tina, ongea mseme kitu. So yeah, don't be very shy. So yes, you can just talk and let me say hello to somebody.
Okay.
Hapa endelea. Endelea.
Sijui nini naweza kusema.
Hapa Tulikuwa na hali ya hewa ya ajabu last weekend, this last weekend.
Endelea.
Tulikuwa na hali ya ajabu. Do you understand that?
Ajabu ni nini?
That's strange.
Strange.
Ni strange.
Okay.
Yeah. So tulikuwa na hali ya ajabu kusini mwa Afrika.
Sasa.
Sasa niko kati msimu wa kiangazi.
Okay.
Lakini weekend hii tulikuwa na theluji. Isn't that strange?
Theluji katika Afrika.
Ehe. Afrika Kusini sasa iko katika msimu wa kiangazi.
Yeah. Na unaishi
Afrika Kusini.
up on the mlima? Up on the mountain?
No, in the valley.
No? Lakini kwa nini una theluji? Nimefikiri kwamba theluji kuna mbali ya Kilimanjaro tu
Oh,
katika Afrika.
Afrika Kusini, Zimbabwe, Lesotho, kulikuwa na theluji.
Okay. Sawa.
It's strange, really strange.
Ndio. Hapa Ujerumani hatuna theluji sasa kwa sababu theluji itakuwa hapa maybe mwezi ya Disemba au mwezi ya Januari, sijui, lakini hapana, ne, sorry, hakuna theluji mwezi ya Septemba.
Samahani, Tina.
Ndio?
simu. Yeah, so nilikuwa nachukua simu hapa. So kuna mtu fulani nilikuwa na dili. So I think you can hear me. Mnanisikia kweli?
Ndio.
Can you hear me? Ah, yes, so kuna mtu ambaye tulikuwa na mipango fulani.
Ndio.
So alisafiri, alikuwa amesafiri, tuseme alikuwa amesafiri kwenda bara. So when we say bara means like up country, because tunaishi pwani Kenya, so pwani ya Kenya. So if somebody goes up country, like in Nairobi or somewhere, tunasema ameenda bara. Although I know bara means like a continent, but in Swahili it means up country. So alikuwa amesafiri kwenda bara. So ndio amerudi hii Jumapili iliyopita. So akaamua kunipigia simu aniulize niko vipi, niko mzima, tumefika wapi na mipango. Ndio sasa nilikuwa nachukua simu yake, lakini nimemwelezea niko darasani, akaniambia nikimaliza nimpigie simu tumalize mazungumzo, na pia nawasalimu sana. So they say hello to you. Yes. Yes. So samahani lakini I'm back. Tina,
Ndio.
did you understand that?
I can reconstruct, like I understood a few words, so I think I understood what you're meaning.
Okay. Okay.
Maybe Jed can help. Jed, what was I exactly explaining in Swahili? Jed, can you help?
Ni kuambia Tina kuhusu jambo la ajabu hapa Afrika Kusini. Nanisikia? Tina, nanisikia?
Ndio?
Oh.
Ajabu ya Afrika Kusini. Ndio. Sema tena tafadhali. I didn't got the beginning. Jed.
So I think, Tina, that explains it, right?
Ndio?
Yeah, so like one of my friends, we had like some plans, we had made some plans, but they had traveled up country because like I live in the Kenyan coast. And when they went, I called them and they told me, yo, when I come back, I'll call you. Then on Sunday, they tried to call me, but I was very busy, so I did not pick up their call. But I sent them a message on WhatsApp and they responded. Then they told me, yo, I'll call you when I have some free time. So apparently now it's when they're getting some free time, they are like, I've been very busy. I forgot to call you. And I just got home and I remembered. So now they're asking me, yo, are you still fine? How is everything? So we were just talking about that. And now then I told them I have a class with you guys. Then they told me, okay, call us back once you're done with everything. Then I'm like, oh, sure thing. So then I just finished the conversation. I know it was taking quite a while, but I'm done now with the conversation for now. Yes. Yes. Mm-hmm.
Okay.
Yes, that is what I was trying to explain.
Naelewa.
Yes, but the good thing is that this recording will show like next week. And once the conversation shows up on Tuesday, so you can just try to listen to it. Yes. Mm-hmm.
Okay. Najaribu kukuja.
Yeah, so that is what is happening. So yeah, so today I have a lot of activities for some reason. People are looking for me left, right, and center. So yes, watu wananitafuta leo sana. So and also I have another guest coming to my house na mgeni anakuja kwangu. So yes, so which is very interesting. Yeah. So yeah, so that is what I can say. So kuna kitu ingine mnataka kuongeza?
Mimi sijui. Yet?
So sijui kama nitakuwa na maneno mengi. So unaweza songesha tu hiyo bag. Uweke tu hapo. Huku kwangu leo kumejaa jaa, chroming, chroming. Sorry, I'm speaking to my guests. So I'll say that today, so maybe I'll just finish up the session A, and nadhani we can just meet up on Thursday and we can have a full session. So the grammar session that we are looking at. So we are looking at the class U. I think Tina, you know a little bit about that, and Jed. So, and also I hope to see you on Thursday if you get some free time. I know Jed might show up, but 14, I'm not sure because you are showing up every other month. It's like roll call, but anyways, I digress. But it's nice to see you.
Nafikiri kwamba na wakati on Thursday nitaandika, I will write you a message if I can come.
Sawa sawa. So utaniambia tu kama utaweza kukuja, halafu utaona tu hata kiungo kwenye kikundi chetu cha WhatsApp, na ukishapata hicho kiungo si utajiunga tu.
Ndio.
Yeah, I think so. So asanteni sana kwa kuja, natumai mmeweza kuzungumza Kiswahili kidogo, na nitawaona Alhamisi, kama sio Alhamisi, tutaonana panapo majaliwa ya Mola. So I'll say I'll see you. Yes. Soon. So kwaheri.
Ndio mwe, asante kwa kuja, tutaonana Alhamisi. Kwaheri.
Haya. Bye. Kuweni na jioni njema na usiku mwema.
Na wewe pia.